Ya waheshimiwa wabunge. Waheshimiwa wabunge, tunaenda Wizara ya Nishati. Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba sasa swali langu namba 57 lipatiwe majibu ya serikali.
Ili wananchi waweze kumudu kununua? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri Wizara ya Nishati, Mheshimiwa Judith Kapinga.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Sera ya Taifa ya Nishati ya mwaka 2015 inaielekeza serikali kuchukua hatua madhubuti za kufanikisha matumizi ya nishati safi na vifaa sahihi vya kupikia. Kwa sasa, serikali inakamilisha kuandaa mkakati wa taifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa lengo la kuhakikisha 80% ya Watanzania wanatumia nishati safi ya kupikia ifikapo mwaka 2033. Hivyo, serikali itaendelea kuchukua hatua mbalimbali kutatua vikwazo vinavyokwamisha matumizi ya nishati safi ya kupikia ili kupunguza gharama za upatikanaji wa nishati safi, vifaa na majiko sanifu ya kupikia. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ili niulize swali la nyongeza. Mheshimiwa Spika, naomba niulize swali la nyongeza lenye sehemu, swali moja dogo la nyongeza lenye sehemu A, B, C, D kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa, ni A na B pekee. Kwa chagua katika hayo manne, chagua mawili.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, A. Je, serikali ina mpango gani wa kuongea na wadau ili waweze kuondoa gharama kubwa iliyopo ya ununuzi wa mtungi wa gesi na gesi yenyewe wakati mchakato wa kupunguza gesi, wa kupunguza au kuweka ruzuku kwenye nishati ya gesi unaendelea kwa serikali? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, shule ya ufundi Mtwara Tech imefungwa mfumo wa gesi asilia, swala ambalo limekuwa limepunguza gharama kubwa ambayo ilikuwa inatumika wakati wakitumia gesi nishati mbadala, nishati ya kuni na mkaa. Na wakati wakitumia nishati hiyo walikuwa wanatumia shilingi milioni 7, na sasa baada ya kuweka mfumo wanatumia shilingi milioni 1,800,000. Je, serikali ina mpango gani wa kuweka mfumo huo kwenye taasisi zote za serikali ikiwemo chuo cha ualimu Matogoro na shule za sekondari zote katika mkoa wa Ruvuma na nchi yote ya Tanzania? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa namna anavyofuatilia matumizi ya nishati safi ya kupikia. Na kuhusiana na swala la ruzuku, Mheshimiwa Spika, ajenda ya nishati safi ya kupikia ni ajenda ya Mheshimiwa Rais mwenyewe. Wote mnakumbuka wakati wa mkutano wa COP28 Dubai alizindua mkakati wa nishati ya kupikia kwa wanawake Afrika. Kwa hiyo jambo hili tumelibeba kwa uzito sana. Kuhusu ruzuku, tayari tuna programu na miradi kwa kushirikiana na Umoja wa Ulaya. Tunayo programu ambapo mawakala wanawezeshwa kifedha ili kupunguza bei ya mitungi kwa wale wanunuaji wanaonunua gesi kwa mara ya kwanza. Tutaendelea kubuni miradi na kutafuta fedha ili kuhakikisha wananchi wanapata mitungi ya gesi kwa gharama rahisi zaidi. La pili, kuhusiana na kuwekeza mifumo ya gesi katika taasisi kupitia wakala wa nishati vijijini REA, tumeshaanza mradi kwa ajili ya kuweka nishati hii safi ya kupikia ya gesi kwenye magereza, kambi za jeshi pamoja na shule za msingi na sekondari. Tutaendelea kutafuta fedha ili kuhakikisha tunafikia taasisi nyingi zaidi. Kwa taasisi alizosema za mkoa wa Ruvuma tutazingatia pia ili kuhakikisha wanawekewa mifumo hii. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa